Karibu Dar es Salaam. Welcome to Tanzania. Welcome to the Dar es Salaam city.
Karibu Salamander Cafe. Karibu Chaga Street. Karibu Salamander Cafe.
Uwapo jijini Dar es Salaam, hakikisha unapata mlo kamili, mlo bora na si bora mlo. Jali afya yako. Breakfast, lunch, dinner, vyote hivi ni ndani ya Salamander Cafe. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0715202800. Nyote mnakaribishwa.
Sikilize tena kipindi chetu na ndugu Rajab Zomboko. Sasa mara mwisho tuliongea, tumeongea mengi, lakini sasa ile safari yako ilikuwa inakuleta sasa Radio One. Ehe. Kwa hiyo sasa ulidokezea kidogo ukapigiwa simu na Bwana Gamba. Sasa hebu tuelezee tena nini kiliendelea baada ya hapo.
Sasa nimepigiwa simu hapo na Gamba, akaniambia Ijumaa uje. Basi Ijumaa nikaenda. Kwanza kabla ya Gamba pale nilishapigiwa simu na mtu mmoja anaitwa Musa Hussein. Musa Hussein na Zembwela. Walinipigia simu nikaenda East Africa Radio, jengo lile lile. Niliingia mle East Africa Radio nikafanya, ilikuwa Ijumaa na vile vile. Ilikuwa saa 6 nafikiri mpaka saa 7 kitu kama hivi, au saa 5 mpaka saa 6. Ilikuwa saa 1. Nikawa nazungumza nao wale vile vile. Sasa Musa Hussein na Zembwela wao walikuwa wananiita kama mgeni, walikuwa na wao walikuwa kama mimi, na wao walikuwa bado hawajajipata, walikuwa wanachanga changa, bwana anaweza kupata hata 10,000. Wakanipa ya mafuta, nikawa nafanya pale East Africa Radio.
Kupatia bwana mafuta bwana nini.
Nimekwenda na sasa si unajua walikuwa wananipa cha kwao kile. Sasa ikabidi nao siku nyingine wanakuwa wakiwa vizuri, wanakuita. Nawashukuru lakini sababu walikuwa wakinipenda sasa. Na nikienda pale walikuwa unaona vibe ile, wanafurahi nini. Na watu wakikupa paka cha kwao bwana ambacho hakitoki ofisini, Wanakukubali.
Ina maana kwamba wanakukubali sana.
Basi nikafanya pale, nikawa nafanya fanya hivyo hivyo, basi ndio ikatokea hiyo sasa ya Gamba. Sasa nimeenda siku ya Ijumaa pale nikatumbukia, kaanza kupiga mzigo. Si unajua mimi siku za kwanza nilivyokwenda nilipiga pale uchambuzi mmoja mpaka nilijiogopa.
Hatari.
Sasa akatoka sasa Deo Rweyunga. Deo Rweyunga unajua ndo mkurugenzi wa Radio One. Akaja pale kipindi kilivyoisha, akaja pale akanichungulia, akafurahi sasa, Gamba umemtoa wapi huyu? Nikamwambia huyu rafiki yangu. Bwana huyu bwana inabidi aje hapa kila Ijumaa tuwe naye, kila Ijumaa tuwe naye. Hiyo ni 2011.
Aisee, miaka mingi.
Toka hiyo 2011, toka Deo bosi pale alipotia muhuri wake kwamba huyu kila Ijumaa aje, basi sijawahi kuambiwa Ijumaa usije mpaka hii leo, toka 2011 hiyo.
Mpaka leo. Eh bwana.
Umenielewa eh? Kwa hiyo kawa nakwenda sasa pale Ijumaa, nakwenda kila Ijumaa, nakwenda.
Sawa sawa.
Sasa kuna siku nimetoka kwenye kipindi, akanipigia simu dada mmoja anaitwa Rose Chitala. Akaniambia bwana Zomboko, ushatoka kwenye kipindi? Nikamwambia bwana mimi nataka nikuone. Tukatoka. Tumetoka tukakutana Butiama pale. Nikamwambia bwana, akaniambia mimi nataka nikuhoji bwana. Wakati sasa Radio One sina mkataba, bado nakwenda tu. Nataka nikuhoji. Basi akanihoji, alikuwa Times yeye. Times FM. Akanihoji pale, akaenda na kitonge chake, akaenda akanirusha kule. Bosi mwenyewe sasa Nyaulawa pale akasema, mbona umemtoa wapi huyu?
Umemtoa wapi?
Akamwambia huyu swaiba wangu bwana, mimi namtaka hapa. Basi mimi nikaenda siku hiyo tena, nimekwenda na Masudi, huyu Masudi tumekwenda. Nikaongea naye. Sasa akanipeleka kwa sijui ndo alikuwa si ndo bosi wao, ndo alikuwa nani manager wa vipindi, sasa alikuwa nani jamaa mmoja alikuwa anaitwa Hamibi.
Kitu kama hivi, Hamibia anaitwa. Nikaenda nikaongea naye. Sasa akawa ananiuliza maswali kama vile alikuwa hataki. Ananiambia sasa wewe bwana ukija kufanya hicho kipindi una uhakika watu watakusikiliza? Akaniambia sasa mbona unaniuliza swali?
Ameanza kuwa negative.
Nikamuuliza swali unaniuliza hata mwanangu Nasra hawezi kuniuliza. Mwanangu Nasra wakati huo ana mwaka mmoja. Nikamwambia hata mwanangu Nasra hawezi kuniuliza swali hilo. Sasa mimi nitakuwa mimi nipige kona, afu tena nikafunge na mimi.
Yeah.
Hata kina Kibadeni hawakufanya hilo.
Yeah, ngumu.
Hata kina Kibadeni hawakufanya hilo. Basi nikamwambia bwana, hiyo sasa mimi mtajua wenyewe.
Ndio.
Mimi bosi tena kama bosi kamwambia anipangie. Sasa mimi nimeondoka pale sikuitwa tena. Sikuitwa tena, hakuniita tena. Hiyo wiki ya kwanza ambayo nimekwenda ilikuwa sasa kule ilikuwa nipate mkataba kabisa sasa. Huku Radio One sinakuja tu.
Yeah.
Ilikuwa nipate mkataba kabisa. Sasa siku hiyo bwana nimekwenda zangu Radio One. Nimefanya kipindi. Nimemaliza kipindi, anakuja boss Deo Rweyunga. Kabla kipindi hakijaisha anamwambia Gamba, bwana Gamba, kipindi mkimaliza kipindi Zomboko atakiwa akamuone MD, atakamuone. MD nani?
Mzee wetu.
Mama wa nguvu. Mwanamke wa nguvu. Anaitwa Joyce Mhavile.
Okay. Yeah.
Huyo anataka kazi tu.
Hamna kingine.
Ukifanya kazi hamuonani. Ukizingua sekunde mshaonana. Kama unafanya kazi vizuri Hata miaka 10.
Umuone.
Hata miaka 10 hamuonani. Hiyo kiharibu tu Unaye.
Vunda tu kazi.
Basi sasa Gamba sasa bwana unaitwa na MD, kuna usalama. Nikamwambiaje huko kuna usalama? Kwa sababu kama kulikuwa hakuna usalama angekwambia anitaki. Mimi mtu mdogo sana kwa MD. Na wala asingeniita mimi kuniambia usije. Sasa angekwambia ni nyinyi mambo mna nani?
Yule jamaa sirudi kesho.
Rahisi tu.
Easy.
Basi nimetoka nikaenda pale nikakutana naye sasa, nimekutana na wazito pale. Mimi sasa akili yangu najua napewa mkataba pale wa radio. Basi MD akasema bwana Zomboko, nimekusikiliza unavyoongelea muziki, nataka kufanya kipindi, nataka kurudisha kipindi cha Hawavumi, lakini wamo unajua wewe utakiweza kwa sababu utafuta dili na vijana hawa, utaenda nao vizuri.
Okay.
Kaambia sawa, ina shaka. Basi mwaka 2012 hiyo ndio naanza sasa Cha Hawavumi sasa.
Naanza kipindi cha Hawavumi.
Hapo sasa ndio nimekuwa sasa mwana ITV sasa kamili. Na hiyo hiyo nikapata tena, nikapata zai tena nani mzee wetu marehemu Mzee Mengi, Mungu amrehemu. Ilikuwa lazima kila mwaka anatufanyia party. Siku ya party kule nikaimba. Nilivyoimba akanituza na hela.
Bwana.
Ile hela alonipa Mzee Mengi nayo mpaka leo.
Wow.
Sababu nilikuwa mtu mzito. Na mpaka leo.
Bwana.
Mpaka leo ipo. Na mzee ametangulia lakini mimi ninayo.
Ipo. Hiyo history.
Kanitunza mimi peke yangu, alafu siku hiyo kanitunza peke yangu. Niliimba Sina Makosa. Na niliipaisha hasa ile. Hayo.
Hapo mzee ilibidi atoe.
Le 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 li le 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 li le. Mama. Hasira za nini we bwana? Hasira za nini we bwana? Wataka kuniua bure kaka. Wewe una wako nyumbani na mimi nina wangu nyumbani. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa mama. Hiyo.
Sina makosa.
Mzee Mengi simama.
Ndio. Hapo ibidi akutunze.
Alikuja akanitunza. Ile hela iko kwangu, nimeweka kuna daftari moja nimeweka na nimeandika kabisa Reginald Mengi.
Bwana hiyo sana.
Basi nimeingia pale bwana ITV, sasa nimekuwa familia 2012.
Mbili hiyo.
Kwa hiyo kilichokwenda sasa ndio mambo sasa yakawa yanakuja sasa, na rekodi kule, nafanya muziki huku, na rekodi kule, nafanya muziki huku. Kwa hiyo na hizi nazo Imekwenda nikaja sasa nikapata kipindi kingine sasa kinaitwa Afro TZ.
Mwendo kasi.
Mwendo kasi ambacho kilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi saa 4 usiku mpaka saa 7. Kwa hiyo hicho mpaka leo nacho. Sasa hicho bwana kina historia sasa hicho cha Afro TZ.
Afro TZ.
Kina historia moja kubwa sana. Mimi nimesoma Makurumla Primary School.
Sasa
pale Makurumla Primary School wakati nasoma pale na rafiki yangu mmoja alikuwa anakaa wao kwenye kanisa la Sabato lile ambalo liko pembeni ya shule ya msingi Makurumla.
Fence to fence.
Sasa kuna kijana mmoja alikuwa tunasoma naye pale. Yeye aliondoka tukiwa darasa la pili au la tatu.
La tatu.
Aliondoka tukiwa darasa la tatu. Sasa yule bwana akapotea. Sisi sasa tunajua kwamba yupo Nairobi, anasoma Nairobi. Imekwenda huyo mtu alikuwa kwa mchezaji mmoja wa Kenya. Alikuwa anaitwa Paul Ouma. Alikuwa mkoba, alikuwa na kula mua, anacheza Na huyo sasa tukawa tunamuita wewe Paul Ouma.
piga teke sana.
Anacheza sana alafu. Sasa mimi mkate na Blue Band ya kwanza nimelia mle kwenye kanisa la Sabato.
Bwana.
La nani la pale Magomeni. Mwembe Chai pale. Ndo mkate wangu wa Blue Band wa kwanza nimekula pale mwaka 73.
Mkate na Blue Band.
Ndo mara ya kwanza hiyo nimekula pale. Na kinanda nilikuwa napiga maana kaniga kanisani kuna kinanda. Sasa huyo rafiki yangu alikuwa mle, alikuwa yeye anachojua yeye ni kupiga kinanda wimbo wa taifa wa Kenya. Vile tada tele nada. Basi ndio nikawa ananifundisha nikawa naujua kabisa kupiga kinanda wimbo wa taifa wa Kenya. Imekwenda yule jamaa akapotea. Sasa mimi niko kwenye Afro TZ. Sasa huyo jamaa ananisikiliza sasa. Yeye anaishi Reading. Ananisikiliza. Yaani yeye kila siku anasikiliza kipindi. Sasa mimi nataja jina langu. Sasa yeye ananitumia message, bwana mimi naitwa fulani nipo huku Reading. Sasa mimi hata habari sina. Sasa kuna siku akanitumia message akaniambia, bwana wewe Rajabu Zomboko ulisoma Makurumla? Nikamwambia yeye nilisoma Makurumla. Unajua kuna mtu mmoja mimi namfahamu anaitwa Rajabu Zomboko alisoma Makurumla pale kwa anakaa Manzese. Nikamwambia yeye ndio mimi. Akasema toka mwaka 75 tumepoteana, ndio tukaja tukawasiliana hiyo mwaka 2018.
18.
18. Kutoka piga hesabu kutoka 75 mpaka 2018 ndio tumekuja kuonana. Mpenzi mtazamaji, huyo mtu wenyewe ndio huyo hapa Onyango.
Story imetoka mbali.
Leo hapa ananifanyia mahojiano, na hata nilipomjua mimi nilimfanyia mahojiano kwenye hiyo Afro TZ ya Radio 1. Alikuja akatuhadisia habari za Reading, kumbe ndio kwa tamasha lile la Dr. Remy lile lilikuwa linafanyika pale.
Dr. Remy
Kwa hiyo ndio huyu hapa nilikuwa naye.
Ndugu wasikilizaji, nafikiri mmesikia hiyo story. Huyu bwana rais wa mziki wa dansi Tanzania, huyu tulikuwa tunasoma naye Makurumla Primary. Aliniinterview Radio 1 kuhusu ile WOMAD ambayo ilikuwa inafanyikia Uingereza, ambayo Remy alikuwa ana attend kila mwaka. Sasa leo ni zamu yake, nimemleta studio naye tusikie kidogo anavyotueleza. Sasa bwana Zomboko, hiyo ya Blue Band hiyo ni kali. Na sasa hii safari yako ya Radio 1,
ndio
umefika pale, umefanya muda mrefu, umehoji wanamuziki wengi na uchambuzi wako wengi tunaupenda. Sasa wewe unaweza kutuambia nini ambacho kutokana na uchambuzi wako umeona tofauti gani ya miziki ile iliyokuwa ya zamani na miziki ambayo hata hii ya dansi ambayo ni ya karibuni? Kwa nini ile miziki ya zamani haipotei? Unakuta bado ipo, bado ni mizuri, bado ina ladha. Kitu gani tofauti walikuwa wanafanya wakati ule?
Kwanza wale walikuwa ni wanamuziki. Muziki ulikuwa kwenye damu.
Halafu walikuwa wanapenda sana sifa. Yaani yeye anapenda sifa kuliko pesa. Na walikuwa wana ushindani sana, wanashindana. Wanashindana kuanzia kutunga, wanashindana kwenye kupiga. Na vile vile wakati ule zile nyimbo walikuwa wakizirekodi zilikuwa zinakwenda kule, zikienda RTD, kulikuwa kuna kitengo kabisa cha kuzisikiliza zile nyimbo, yale maneno. Kwanza wanasikiliza yale maneno. Umeelewa? Walikuwa wanasikiliza yale maneno. Alafu yale maneno wakishasikiliza wanakwambia ili toeni, ili ongezeni. Nyimbo nyingi sana zimezuiliwa.
Okay.
Nikupe mfano Msondo, kuna wimbo mmoja ulikuwa unaitwa Hadija.
yale maadili.
Unasema Hadija dada, visa vyako vyanishinda, ninapofika nyumbani kwako e dada sikukuti, tulielewana vizuri ahadi tukapeana, sasa imekuwaje dada nakwambia, sura zimejaa hapa mjini ya nini kuniringia. Sasa huo wimbo ulipigwa marufuku. Sasa hapo wewe kuna neno gani baya?
Mpaka hapo bado sijaelewa neno baya. Nilikuwa nasikiliza kwa makini lakini bado sijalipata.
Ile neno sura zimejaa hapa mjini ndio uliofanya wimbo upigwe marufuku.
Wow.
Wanasema wewe hukumaanisha sura. Kwa hiyo wakubwa wanajua kwamba ukiambiwa hukumaanisha sura zimejaa umemaanisha kitu kingine. Kwa hiyo ukaondolewa. Sasa ndio hicho. Na kuna kitu kingine walikuwa wanashindana wanamuziki. Sasa ili umuini mwenzako lazima kwenye kushindana utengeneze nyimbo nzuri zenye ubora. Ndio kulikuwa kuna wakati ule Da Jazz, Kilwa Jazz, Western Jazz Dar es Salaam. Morogoro utakuta kuna Morogoro Jazz, kuna Cuban Marimba, ukienda Tanga kuna Atomic na Jamhuri. Yaani watu wanashindana. Na wanashindana, sio wanashindana kupata pesa, wanashindana sifa, mtu atoe wimbo mzuri. Kwa hiyo zile nyimbo zikawa zinapangiliwa. Alafu wale walikuwa ni wanamuziki wenye vipaji. Mtu anaingia kwenye muziki kwa sababu ya kipaji. Kwa hiyo zile tunzo ambazo walikuwa wanazitunga, walikuwa wanatunga kwa kutumia akili, na ukiwakuta wanatengeneza nyimbo walikuwa wanapaka wanakorofishana, bwana hii hapana haitaki kuwa hivi, hii hapana haitaki kuwa hivi, hii hapana. Na bendi ina wanamuziki 15, 20 au hata 10. Kwa hiyo walikuwa mawazo yao wote wanatengeneza wimbo mmoja. Kila mtu kuna mpiga tumba, kuna mpiga trumpet, kuna mpiga saxophone, kuna mpiga kinanda, kuna kwa hiyo kila mtu anakuja kufanya kile kwa ujuzi wake. Na ndio maana utakuta wanamuziki kwa mfano kama Chiriku Maneti, Vijana Jazz wakitengeneza nyimbo. Kama ukija kama bwana Paul vipi hapa? Unasema bwana hapa mimi naona kama hichi mtoe hapa. Maneti anakuuliza haya tutoe hichi tuweke nini? Mimi naona mtoe tu. Anakwambia majungu, tuendelee.
Tuendelee.
Yaani ukimwambia bwana Paul,
lazima utoe sababu.
Paul bwana hapa hakuimba vizuri. Sawa. Hatukukatali. Ameimba vibaya hivi. Unataka aimbeje?
Kama
mimi majungu, kaa pembeni. Kitu kinakwenda. Ndio ilivyokuwa nakwenda. Kwa hiyo kwa wanashindana ndani ya bendi, watu walikuwa wanashindana kutunga, kila mtu amfunike mwenzake. Nje ya bendi sasa, kuna bendi ziko tofauti tofauti. Ndio maana unakuta mziki wa Juwata lazima wasikilize Sikinde, Makwizi walikuwa wanasikiliza Safari Sound. Bendi zinachuana. Ikaja sasa kizazi kikawa kinasogea, tukapata Mwinjuma Muumini, Banza Stone na Ali Choki. Mapacha watatu hao, mafahari watatu. Walikuwa wanashindana hao. Leo akitoa Muumini hichi, kesho Choki katoa hii, walikuwa wanapigana vijembe. Ikawa mambo kwenye taarabu vile vile watu wanapigana. Na muziki bila kushindana hamfiki popote.
Hamfiki.
Kwa hiyo wale walikuwa wana uwezo wa kutunga na walikuwa na wanamuziki na walikuwa wanapiga ala. Unajua mwanamuziki akiwa anatunga na kupiga ala anatoa wimbo mzuri sana. Kwa mfano hata wa kizazi kipya, melody atakayoitengeneza Barnaba tofauti na atakayoitengeneza mtu mwingine, sababu Barnaba anapiga gita, anapiga kinanda nini. Kwa hiyo anapata melody kumle kwenye msaada wa vyombo. Kwa hiyo hicho ndio kicho kinawafanya wanamuziki watuletee nyimbo nzuri. Ukiweka wimbo wenye maneno ya ovyo ovyo haupiti Radio Tanzania.
Radio Tanzania.
Umenielewa? Lazima uangaliwe sehemu zote. Na wale walikuwa wanatengeneza nyimbo nzuri. Hawa wa sasa hivi wanatengeneza nyimbo za biashara.
Sawa sawa.
Umenielewa eh?
Ndio.
Hivi sasa hivi tuna wanamuziki wetu hawa tuseme wa Bongo Flava. Sababu mimi mtu akiniambia, unajua watu huwa wanakosea sana. Mtu mwingine anaweza kukwambia bwana, muziki huu wa dansi ni wa zamani. Huu wa Bongo Flava ndio wa sasa. Hapana. Huu muziki wa dansi wa zamani ni wimbo ambao ulitungwa mwaka 70 na ngapi, 70. Lakini kuna nyimbo za dansi mpya. Na huwezi ukafananisha, watu wanakosea, huwezi ukafananisha Bongo Flava na dansi.
Yeah, zipo. Bongo Flava na muziki wa dansi.
Sasa wanamuziki wa dansi na wenyewe wameingia kwenye mtego huo.
Sawa.
Ukishaingia kwenye mtego huo, ukimwona mwanamuziki wa Bongo Flava anapita na nani na hama yake hapo au na renji, wewe unasononeka, kumbe yule
Bas. Unaanza kupiga ule.
Yule ana gari, hana muziki. Wewe una muziki, huna gari.
Kubali.
Umenielewa?
Kwanza hapo eh.
Nachukulia mfano Diamond Platnumz. Tunapotaka kumzungumzia mbele, tutakuwa tumzungumzii kanunua gari ngapi? Tutakuwa tunamzungumzia alitunga nyimbo ngapi nzuri zilikuwa hivi, ndio tutachozungumzia.
Sawa sawa.
Ndio maana sasa hivi tukimzungumzia Marijani Rajabu, huwezi ukazungumzia Marijani Rajabu ana magorofa mangapi Kariakoo.
Huwezi.
Unazungumzia ana miziki mingapi, alifanya kitu gani?
Mingapi? Ipi ilikuwa number 1? Ilikuwa hivi? Yeah, sawa.
Unazungumzia muziki. Sasa wanamuziki hawa wa dansi wameingia katika ule mtego wa kuwaona wale hawa wanamuziki wa Bongo Flava, huu ni muziki wa kwao peke yao. Umenielewa eh?
Yeah.
Wewe ukiwa na genge, imarisha genge lako, usiwazie duka la mwenzako.
Sawa. Kabisa.
Umenielewa?
Ndio maana hata kwenye boxing kuna ring ya watu wa middleweight ya hawa. Huwezi ukaingia kwenye boxing ya ring ya mwingine. Mwacha acheze yake na wewe una yako hapa. Tunaendelea.
Kwa hiyo ndio hilo, wale wakati ule walikuwa wao wanataka sifa tu. Mtu anapiga saxophone yake ya hatari. Anapiga solo lake, anataka watu wamjue. Yeye anachotaka watu wamjue, sio apate pesa. Hawa wa sasa hivi hata akipiga muziki wa hovyo hovyo, yeye anachotaka apate pesa.
Yeah.
Wewe fikiria wakati wana rekodi, wakati ule RTD walikuwa wanatumia track moja.
Ni business.
Track moja wanaenda RTD pale, wote wanakaa wanapiga. Akikosea mtu mmoja ule wimbo unaanza upya.
Mnaanza upya. Upya.
Umenielewa? Unajua tofauti ya wana nyingine kubwa ambayo wanamuziki wa sasa hivi na wa zamani iliwakuta wanamuziki wa zamani, hasa tuseme wanamuziki wa muziki wa dance, kwa sababu kusema wanamuziki wa zamani wakati mwingine unakuwa unakosea. Wanamuziki wa muziki wa dance tuzungumzie, kwa sababu kwa mfano kama Msondo kuna Hasani Moshi. Hasani Moshi ni rafiki wa Diamond. Umenielewa eh? Kuna Rijo Voice, kijana mmoja ni mjomba wake Aslay na ni mdogo. Kwa hiyo wale wote kuna wanamuziki wa dance ambao umri wao ni sawa na hawa wa Bongo Flava. Sasa wanamuziki wa Bongo Flava wanachowazidi wanamuziki wa dance, wanamuziki wa Bongo Flava wanakwenda na ile misemo ambayo imeshika inakamata. Ndio maana unakumbuka wakati ule nani kina Banza, kina Alichoki, kina Mwinjuma Muumini walikuwa wanatumia maneno yale ya watoto, sio kidalipo. Umenielewa eh?
Yeah, sawa.
Sasa kwa mfano kama mimi ukizungumza labda Zuchu, mimi kwenye kipindi changu kile cha Hawavumi Lakini Wamo, kuna msemo mimi ambao kila siku nautumia kwenye kipindi, nitaka kuweka muziki kula chuma hicho. Mtazamaji wa ITV Super Brand habari ya dunia, kula chuma hicho kutoka kwa, umenielewa eh?
Yeah.
Sasa kuna siku nilikuwa namhoji dada moja alikuwa anaimba wimbo wa DJ D, hapo akamwambia basi basi inatosha kivumbi leo. Zuchu akaichukua ile. Umeona akachukua ule msemo akanichukua na mimi sasa, akauweka kwa sauti yangu ile ile, afa akanitia mimi kwenye video. Bwana, nilivyoenda mjini niliogopa. Nilienda mjini. Unajua toka ile ya Zuchu, mimi nimekuwa yani kama sio yule zamani, mimi watu walikuwa wananijua labda wakubwa nikienda, lakini sasa hivi hata nikienda kwako kwa mtoto wako anasema mzee wa kula chuma.
Sawa, Zuchu, yeah.
Mzee wa kivumbi. Umeelewa? Sababu Zuchu alivyoichukua ile. Sasa hawa wanamuziki wa muziki wa dansi wanatakiwa sasa hivi waende na matukio haya ya sasa. Kwa sababu hawapigi muziki wa zamani, ujue wanapiga muziki wa dansi. Nikwambie mtazamaji, hakuna muziki wa zamani, huu ni muziki wa dansi. Waende na vionjo vya kisasa. Wapige dansi lao vile vile.
Yeah.
Ila haya maneno
Ila wasionekane wako nyuma sana.
Haya maneno wasiaache. Umenielewa?
Yeah.
Mimi nakwendaga Msondo, Hasani Moshi anakwenda sana hivi.
Capture market.
Hii kwamba kama wewe unaipenda Msondo mguu mmoja juu, Mguu mmoja juu hivi vya singeli singeli hivi. Anavichomeka, unaona watu.
Ah, anawaleta.
Kwa sababu washabiki sasa hivi ni wapya.
Ni wapya.
Kwa hiyo lazima tuende nao vile, tuende nao vile walivyo kisasa.
Tuchanganye kidogo. Sawa sawa.
Huwezi kusema sasa hivi zile nyimbo za zamani huna basi haya, wale watu hawaji tena dansini. Kwa hiyo wanamuziki wa dansi, nachoambia muziki wetu huu pendwa, wacheze, wapambane, wafanye, waangalie Bongo Flava wanafanya kitu gani. Christian Bella. Christian Bella kawafuata walipo huko. Anapambana nao huko huko.
Huko huko.
Kwa hiyo unatengeneza nyimbo zenu Sikinde, Msondo, Twanga, unatengeneza, unatafuta vipande hivi hivi. Unaangalia kwa vijana wa sasa hivi wanatumia neno gani? Wanatumia neno hili, basi na sisi muziki tuweke neno hili hili.
Kwa sababu ukiangalia hata zamani wakati ule nao walikuwa wanaweka maneno yale yale ambayo yalikuwepo, misemo ile iliyokuwa wakati ule.
Misemo, Pilipili ya shamba ya wawashia, pilipili ya shamba.
Ni kweli.
Hiyo ikidalipo. Mnazi wangu mkinda, makuti matatu, ndio watu wa wakati huo walikuwa wanaya kwao. Hawa sasa hivi wana maneno yao, sijui bagumashi, sijui kitu gani, mwana, sijui udugu wangu, sijui tumia yale maneno ambayo yapo mtaani.
Yapo wakati, yeah.
Piga muziki wako, lakini tumia. Na muziki lazima uwe na kibwagizo kimoja ambacho lazima watu wakifate. Umenielewa? Lazima inamkamata moja kwa moja.
Lazima inamkapcha ile basi ile Aondoke, akiondoke.
Ndio ilivyo. Kwa hiyo wanamuziki, huo ndio ninachowaambia tu kama ushauri wangu kwa wanamuziki wa muziki wa dansi, tuende na wakati. Video na kutengeneza video sio video zile za zamani za kwenda baharini, mmevaa mashati mapana yanapigwa na upepo.
Baharini mmejipanga pale,
Msondo nimeona ametengeneza
Weka bajeti nzuri, weka video nzuri.
Msondo nimeona ametengeneza video yao moja nzuri. Nzuri sana. Tengeneza video. Alafu mimi ushauri huwa nawashauri sana, hichi nawaambia tu tena hapa. Nawaambia sana wanamuziki wa dansi. Tengeneza wimbo kwenye wanaitwa ni video queen hapa. Tafuta video queen anayejulikana.
Anayejulikana. So huyu mtoto wa dadangu njoo.
Mtoto wa dadako hata akiwa mrembo vipi hauzi.
Hamjui.
Niliwaambia mimi Sikinde, huu wimbo wa Hiba huu. Ule Hiba oh Hiba ukiutengeneza video huu afu unamweka Wema Sepetu pale. Mfano.
Tayari umesha capture.
Kwa sababu mtu akiangalia ataona Wema huyu.
Unakuta viewers wanaongezeka.
Mtu anaangalia Wema Sepetu,
Ukija kuangalia ndani ya wiki mbili unaona viewers milioni moja.
Na nikupe mfano. Nikupe mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Juma Kakere. Alifaulu kwenye Pole sana mama kwa safari bibi. Alimweka Sinta. Na Sinta wakati huo alikuwa anatamba kwenye Bongo Movie.
Yes.
Kaole wakati huo anatamba, kumweka pale watu wakajua mpaka kaimba yeye ile wimbo, watu wakawa wanaupenda wanauangalia. Kwa hiyo ni vitu vya unatakiwa uangalie hawa watu hawa wanakwenda wapi, kwa nini hawa wanafaulu, kuna kitu gani wanakitumia.
Ni vitu vidogo vidogo vya kuangalia. Dunia inakwenda
Unafanya kama unavyokwenda, si unawafuata walivyo. Cristiano Ronaldo na Messi si anavaa mlege? Cristiano Ronaldo ana miaka 39 na mchezaji mle kwenye timu ya taifa ya Ureno kuna mchezaji ana miaka 18, lakini jinsi ya kutoboka Cristiano anavaa na wewe anavaa, mlege anavaa, Eleni anaweka. Yaani unakwenda zile njia ambazo anakwenda yule na wewe unakwenda nao humo humo. Sasa Cristiano Ronaldo si ana umri mkubwa. Kuna mchezaji mwenye viewers kama yeye?
Hakuna.
Vijana si wapo? Kwa nini?
Na ndio wengi.
Sasa lakini anawakamata vijana, anawafuata huko huko. Ule msemo wa zamani kwamba alikuwa juu mngoje chini, sasa hivi haupo. Alikuwa juu mfuate huko huko.
Huko huko.
Kwa sababu sasa hivi subira haivuti heri, unajua subira inavuta bangi. Sasa unasubiri.
Sasa Bwana Zomboko, kwa sasa kwa wale ambao wana kiu ya kusikiliza zile nyimbo za zamani, najua watakupata Afro TZ, ambacho kipindi chako kinakuwa saa ngapi mpaka saa ngapi?
Afro TZ kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi saa 4 usiku mpaka saa 7. Alafu na kipindi kinaitwa Hizi Nazo Ijumaa saa 4 asubuhi mpaka saa 7. Alafu na mimi si muoga wa simu kwa sababu sina vimeo, mimi simu yangu ile 0713 67 00 65. Mimi sina vimeo.
Mmesikia hiyo namba jamani? Sasa kama mnataka kumpata ndugu Zomboko, yuko pale Radio 1, namba zake ndio hizo ametupa, lakini pia tutaziweka Hapo chini.
Hata mjini nipo vile vile, Instagram kule unakutana na Zomboko 1 au Kula Chuma.
Sawa sawa. Kwa hiyo nendeni visit, mtembelee peji zake, tembelee na peji zetu. Tunaomba mlike, share to everyone, na ndio tuna spread ujumbe mwema. Kitu kingine nilikuwa nataka, kitu cha mwisho kabisa nilikuwa nataka kuuliza ndugu Zomboko, kwa wale ambao bado wanapenda wazee kama sisi, bado tunapenda kutoka mara moja moja, zile bendi za zamani zile, najua nyingi zilikufa, wengine walishapumzika, ambao tunazidi kuwaombea kwamba wapumzike kwa usalama. Wapi kuna bendi zipi ambazo bado zipo, ambazo kuna sehemu fulani fulani bado wapo watu wanaweza sio wakaenda, kama sijui Msondo wako wapi, kuna bado kuna bendi chache zimebaki za zamani?
Bendi zipo, Msondo wapo, Sikinde wapo, Twanga wapo, kuna bendi inaitwa Town Classic hapa Pikocha ile, kuna Bogos ya Nyoshi, FM ipo, Mwinjuma yupo, Choki yupo. Yale yale nilosema, tofauti na zamani. Zamani unapata ratiba ya bendi kwenye magazeti nini.
Magazeti, yeah.
Sasa kuna kitu kingine nacho wanamuziki wa dance hivi wanakosea. Wao wanaweka ratiba kwenye magrupu ya
Hawaweki
watu wa dansi. Sasa unapoweka kwenye grupu la watu wa dansi, wale watu wanajua. Wale watu wanajua kwamba Sikinde inapatikana wapi, Msondo inapatikana wapi. Tafuta njia
Kwenye social media muwe kabisa.
ya kufanya watu wajue kwamba bendi inapiga sehemu fulani, Siku fulani kwenye maredio, wasione Watangaze.
Siku fulani. Tangaze. Maana watu wapo ila hawajui kwa. Kuna wengine unajua, kama kuna rafiki zangu wengine Ulaya unakuta wanauliza hivi ile bendi kwa kumbe bado ipo. Anaona ka clip, hii bendi kumbe bado ipo. Wanapiga ngapi? Ah, lakini hata mimi sijui. Nafikiri
Zamani watu walikuwa kwenye magazeti. Maana kumbi zilikuwa nyingi White House. Unajua Maquis nitaipata White House. Unajua Msondo leo hiyo Jumamosi nitaipata Friends Corner au nitaipata DDC Magomeni Kondoa. Sikinde unajua nitaipata DDC Kariakoo au DDC Magomeni Kondoa. Safari Sound unajua nitaipata Salentini Mwenge au nitaipata kwa mzee Hugo Kisima, utaipata nani pale Safari Resort.
Unaenda tu mwisho wa gazeti kule.
Unajua, lakini sasa hivi kutangaza, halafu sasa hivi simu za kutangaza nyingi, lakini wao hawa alafu watafute vijana ambao ni watukutu kwenye social media.
Nyingi. Wanasiki tu kwamba
Unamwambia tu bwana, sisi tunataka tuweke matangazo yetu, wewe tunafanya sehemu na yote hiyo, hawataki kutoa fungu kwa ajili ya
Kazi yetu ni Lazima utoe fungu ili upate fungu. Hamna ujanja.
Hewezi, kwa sababu nakupa mfano wa wanamuziki hawa kina Diamond ya. Diamond akitembea sehemu anaenda na msururu. Watu wanafikiri wakiona wanaona watu wa hovyo wale. Kuna kila mtu anafanya kazi yake. Kuna mpiga picha mle, kuna mtu anachukua hiki, kuna mtu anachukua hiki, kuna mtu anachukua hiki.
Hata video yake tu unakuta budget labda milioni 100. Kwa sababu anajua itapata viewers milioni 28 na itarudisha hiyo. Kwa hiyo ile bendi zetu za zamani ile ambayo unajua ushazoezwa kwamba bosi ndo anaangalia bendi, kwa hiyo sisi tunapewa, lakini nao ina
Ukitaka kula peke yako Namalizia na msemo wa rais mstaafu, mwana mpenzi mwenzetu wa dansi Jakaya Mrisho Kikwete anasema ukitaka kula lazima wewe uliwe.
basi utabaki mwenyewe. Ah, ndio hivyo.
Lakini anasema sio kula uliwe hiyo unaoifikiria wewe. Kwa maana ukitaka upate kitu na wewe utoe.
Vizuri. Sawa sawa.
Ndio inavyokuwa.
Ndugu wapenzi wa kipindi chetu cha 80s Vibe Series, tumefurahi sana leo kutembelewa na ndugu yetu rais na mchambuzi mkuu Tanzania wa muziki wa dance. Tumejifunza mengi. Wale ambao walikuwa hawamjui Zomboko vizuri leo wamemjua na amesema wapi anapatikana, namba zake zipo. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba mmetujoin. Mpaka next time, tunaomba mlike, share the love and visit our social media. Hii ilikuwa ambayo imewaletea kipindi hiki ni 80s Vibe Media. Asante.
Karibu Tanzania, karibu Dar es Salaam. Welcome to Tanzania, welcome to the Dar es Salaam city.
Karibu Salamander Cafe. Karibu Chaga Street. Karibu Salamander Cafe.
Uwapo jijini Dar es Salaam, hakikisha unapata mlo kamili, mlo bora na si bora mlo. Jali afya yako. Breakfast, lunch, dinner, vyote hivi ni ndani ya Salamander Cafe. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0715202800. Nyote mnakaribishwa.